Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetang'ula ameunga mkono wakulima wa miwa wanaopinga marekebisho ya sheria ya miwa yatakayobadilisha uchaguzi wa wawakilishi wao na kuwataka wabaki wakichaguliwa na wakulima. Akizungumza baada ya kukutana na viongozi wa shirikisho la kitaifa la wakulima wa miwa nchini KNFSF, Wetang'ula alisema bunge halitaruhusu sheria yoyote itakayodhoofisha haki za wakulima au kuathiri mageuzi yanayolenga kufufua sekta ya sukari. Aidha, viongozi wa wakulima walisema uchaguzi wa wawakilishi wa wakulima katika bodi ya sukari unatarajiwa kufanyika Septemba 5 mwaka 2026, wakisisitiza kuwa uchaguzi huo utaimarisha uwajibikaji na uhakikisha wakulima wanapata sauti katika uongozi wa sekta hiyo.
Mbunge mpya kutoka Malava, iko Kabras na Butali. What is also choking the revamped sugar mills is reckless importation of sugar. Yes. And you, if you are the apex body, you must spiral back to the farmer. If the mill is milling and selling, the farmer will be paid. Empowering the farmer is strengthening the country, because we know our constitution says the foundation of our nation is the strong family.